Vipi, hii ni Sadi TV online na mimi mtangazaji wa kupendwa Shishi Love. Ili kupata habari zetu usisahau kusubscribe, dondoka na comments, gonga alama kengele, share. E bwana, leo tuko hapa Mei yetu. Leo katika Mei yetu kuna jambo zito sana, utaenda kulifahamu ni nini tukio ambalo leo lipo, hususan kwa watu ambao mnaofahamu macomedian wote, ipo familia ipo hapa. Tutaenda kupiga story na kaka yetu kama Santura. Mambo shwari, habari kabisa.
Poa poa, inakuwaje? Fresh kabisa.
Habari ya Mei yetu.
Mungu anasaidia kabisa. Mei ni nzuri, imetaradadi.
Naona hata mimi hivi watu wengi sana wanajiuliza, hususan mimi mwenyewe pia nilikuwa najiuliza hii Mei yetu inahusiana na nini? Kuna vitu gani ambavyo vinaendelea kupitia hii Mei yetu? Kwa nini imekuwa Mei yetu na kwa nini ni kwa Lingo?
Kwa Lingo kwa sababu si jambo nishaliona dadangu, yani kwamba mambo ndio yameanza na tulianza kupitia Mei na leo ndio siku ya Mei. Mei ndio inaanza leo, huko mwezi wa Mei tuko nao kwa ndugu yetu Lingo, kwa sababu anafanya jambo la heri la kumfanya Mwenyezi Mungu aweze kupenda sasa, aweze kupenda zaidi kile ambacho anakifanya Mwenyezi nani ukifanya samahani, mnisamee mimi jamani.
Mwenyezi Mungu. Haina shida, haina shida.
Kile anachoenda ukifanya Lingo, Mwenyezi Mungu na ndo anachokupenda zaidi.
Na wengi sana huwa wanajiuliza hili jambo kwa Lingo limewafanya watu wengi mkutane kama familia, crew, na wengi hili jambo wamelipenda. Kwanza niwapeni hongera katika crew ambayo nyinyi mmeipanga na mmelifanya hili jambo.
Asante sana, asante sana.
Na hili jambo kwamba watu wanalizungumzia ni kwa nini ni kwa Lingo, kwa sababu Tini ameoa, nani Mkojani ameoa, na yule Maufundi pia ameoa, lakini pia halikutokea jambo kama hili. Wengi wanajiuliza kwa nini lisifanyike ikiwa kuna wakati wale pia wapo kwenye comedy na mpo katika crew.
Kikubwa ni kwamba ni watu wamelalamika sana. Baada ya kuona picha zinatoka nini, watu wakalalamika sana, jamani mnafanya kimya kimya, tunaona tu picha watu mmeoa. Wadau wengi wamelalamika sana. Kwa sababu tumeshapata malalamiko mengi. Kuna kwa Lingo, ngoja tuweke public kwamba atakayehitaji, atakayependa, ili usitafute sababu kwamba watu wakujua kama kuna watu labda ni marafiki zake Lingo, ni mashabiki wa Lingo, waambi kitu na Lingo. Kwa hiyo maana wajue kwamba ndugu yao anaoa, atakayebarikiwa kuwepo tunamkaribisha. Atakayebarikiwa.
Na tiketi leo zinapatikana hapa hapa. Nini kadi. Ah, narudi tena kwenye tiketi, kwenye kadi.
Ushazoea show wewe.
Hamna, sijazoea.
Shule Form Academy hata ukapepeta. Unapenda.
Haki ya Mungu. Okay, turudi pia kwenye masuala haya ya kazi na turudi tumjue bwana I say na mimi bwana huyu bwana Masantura.
Bwana huyu huyu.
Masantura, jina hili ni umepewa na wazazi au ni jina la kutafuta maokoto?
Wewe kwa kila haraka haraka mzazi wako anaweza kumpa mtoto jina hilo.
Kuna jina lile ambalo mtu anaweza ukaitwa, kunaitwa kwa Mwanshamba, Mwanyasengo, yale majina ambayo labda yamekaa katika kiuko uko.
Okay, basi sikupewa na wazazi wangu. Ile jina langu mwenyewe la burudani.
Jina ambalo umepewa na wazazi wako? Jina ambalo umepewa na wazazi wako?
Naitwa Elisha.
Erisha. Okay, umeoa?
Hey, of course.
Mbona kwako hatujajua au na wewe ndio umeifanya ile kuweka kama kina familia yako? Kama nikizungumzia.
Sasa ndio maana sitaki mambo hayo tena ya kujificha ficha.
Turudi pia kwenye upande wa kazi. Tunaona kuna kazi nyingi sana ambazo zinaendelea na watu wengi sana wanapenda vile vitu ambavyo vinaendelea kufanyika. Upo katika tamthilia ambayo sasa hivi tunaitazama Nazbubu, ni na tamthilia ambayo inafanya vizuri pia inaenda vizuri, lakini pia watu wanatamani pia kuiona ile crew ambayo inatamani kuiona na wao wanafanya tamthilia zao ikiwa crew kama crew yenu.
Yaani crew kama crew. Sasa sema shida inakuja, yani sisi mikataba inayokuja inakuwa tofauti tofauti. Kuna mikataba mingine itamtaka Lingo, mikataba mingine itamtaka Tini, itamtaka nani. Kwa hiyo inapokuja ndio tunavyofanya kazi.
Yaani nyinyi kama nyinyi wenyewe hamjajiwekea ratiba zenu kwamba bwana, mimi nataka kufanya kazi na familia yangu, nikizungumzia familia kwa
Yaani kazi sisi tunafanya inavyohitajika kufanya kazi, kuna sisi zingine hazihitaji Lingo. Nataka Mkojani, mgezi namtake Tini. Kwa hiyo siwezi kuforce mimi nikasema na mimi nikawepo tu wakati sina nihitaji, yani mwe.
inafanyika vile na mtu ambavyo yeye anahitaji.
Na story inavyosema ndio inafanyika.
Hongereni sana kwa jambo hili la leo, na limekutanisha na watu wengi sana na nimepata story nyingi sana.
Asante sana.
Hello, hii ni Sadi TV online. Tunashukuru sana. Nyuma kamera ni Masunda OG. Ciao.